Factories in Kiambu County are seriously dilapidated. Factories zetu kwanza kwanza kule kwetu Komothai, Githunguri, kwenda kule Nyakairi, kwenda Gatundu North, factories have been stolen and vandalized. We are not able to produce coffee because we have nowhere to process our coffee. Budget ya serikali kuu ikitengenezwa, mimi nilipigana sana tuwekewe pesa ya coffee revitalization program ya kuleta upya factory zetu. Kuna pesa tulikuwa tumewekewa na the former President Uhuru Kenyatta, 4 billion ya coffee revitalization. Serikali ya Kenya Kwanza imeingia, hiyo pesa instead of kutupatia wamedivert hiyo pesa. Tunataka hiyo pesa irudishwe, factory zetu ziwe ujengwe upya. Kahawa yetu inaibiwa kwa mafactories, kwa stores and warehouses. Akaniahidi ya kwamba kila factory itapata guaranteed security officers ambao watalinda kahawa yetu. Tangu wa leo saa hii hakuna factory iko na support ya serikali. Kahawa yetu inaibiwa kila siku. Kahawa yetu ndio ile product pekee katika kaunti yetu inaleta dollars katika Kenya yetu. The only dollar revenue crop in Kiambu County is coffee, kwa sababu makadamia yameangamia. Lakini ikifika ni pahali ya kuweka pesa kuinua wakulima value chain, pesa ya kahawa hatuipati. Saa hii bwana waziri, nakwambia ukweli bila kukuficha, hata ukifanya nini, hata ukifanya mikutano ngapi, kabla hujapatia hawa nafasi waondolewe madeni ambayo yamewakalia, hakuna kazi tunafanya. And 57 million deni ambayo tumeshindwa na kulipa society by society. Waziri, rais wetu ameonyesha mapenzi kwa watu wa kahawa, wa sukari, amewalipia madeni yao yote 117 billion. Sisi tunaomba tu madeni yetu hiyo ya kahawa huku Kiambu hata haijafika 1 billion, 1 billion. Na kuomba mwambie rais 1 billion only. Sisi tutapiga duru, tutasema Mwathani agocwo. Na kama mjumbe ambaye anasimamia eneo la bunge ambalo linalima kahawa, tumechoka na madeni, hatutaki deni. Tunataka serikali itoe hiyo 4 billion itupatie kama grant, tulipe madeni yetu yote na kila mtu aende akanunue nyama nyumbani. Hapo iko sawa? Isikuwe PR, tukue serious. Kiambu County tunatoa kilo ngapi za kahawa? Roughly, waziri, about 10.6 million kilos. Let us assume, waziri, unataka kutupatia 40 shillings per kilo, hiyo ulikuwa umesema, na hatuitaki hiyo 40. Wacha tuseme 80. Unataka kutupatia 80 shillings per kilo for how many millions of kilos? 10 million. Do your maths. How much money will you give Kiambu only? Fanyeni mahesabu. About 8 billion. 800 million. 800 million, let us say it is 1 billion. Sawa sawa? 1 billion itaachwa Kiambu. Kirinyaga mtaacha ngapi? Assuming the same, 1 billion. Nyeri mtaacha ngapi? Assuming the same, 1 billion. Meru mtaacha ngapi? Assuming the same, 1 billion. Tharaka Nithi the same. Kirinyaga the same. How much money are we talking about here? 6 billion yenye mulitengewa kwa hiyo budget. Where will the 80 shillings come from? No, unless you have other money pahali umeweka. Lakini hii tunaongea ya Cherry Advance Fund, it is only 6 billion. If every county is going to get 1 billion, na tuko na Kipkelion wanatoa kahawa, Baringo wanatoa kahawa, Trans Nzoia wako na kahawa, hii 6 billion itatosha kweli? Kwa hivyo isikuwe ni PR. Kama tunaongea maneno ya pesa, ni GMR ama ni grant ama ni nini, iwe ni pesa iko, sio pesa tunaambiwa tugojea April. Maneno ya budget. Am I speaking the truth?
Waziri, vile nilikuambia, kwetu Kikuyu hatuna kahawa even one bush, lakini between us and Nairobi, pande ya Dagoretti South pale Muhorro tulikuwa na mashamba kidogo kidogo ya kahawa, lakini wakulima wengi waling'oa hiyo kahawa yote sababu ya bei kuwa imezorota na imekuwa mbaya. And the issues that I have heard these farmers speak to are the issues that we want to challenge you as a ministry to address. First, sisi kama wabunge, waziri, nikuhakikishie mkiwa na PS ambaye ni accounting officer na administrator wa hii fund, sisi bunge tumewawekea pesa. Kazi yetu ni ku oversight na kuhakikisha ya kuwa hizo pesa hazitapotelea KPCU, hazitapotelea kwa wizara, zinafikia mkulima ili mkulima apate hiyo anatafuta, a guaranteed minimum return ya jasho yake shambani. And we want to make sure and we will push that to the government ili kupitia KPCU coffee farmers also access subsidized fertilizer specifically for coffee. Those who are doing tea access fertilizer for tea. La mwisho, Deputy Governor, hiyo nimesema, tafadhali uliza governor aweke pesa kufufua kiwanda cha Komothai Coffee Mill, na sisi na waziri tuongee na rais na naibu wa rais. We see how we can help Komothai Coffee Mills to deal na ile madeni wako nayo ili kiwanda irudi.
Are people whose preoccupation is to steal farmers' money. Na hao wameweka mrija kwa mfuko ya mwananchi, kazi yao ni kuvuta. It is not possible kwamba mtu ananunua kahawa kutoka kwa mkulima, ana mill, ana market na ananunua. Na sisi tukikaa hapa tukizunguka tukizunguka itakuwa ni mchezo, kwa sababu tunawajua. Hii serikali you know the companies, you know the owners, you know the beneficial owners, you have the BRS services at your disposal, you can get these people. You have taken away some licenses, but you have a problem. Pesa ya kahawa ikiwa dola, patia mkulima kwa factory waende wakae nayo, wajipatie exchange rate wenyewe kwa bank zao zenye ziko karibu na wao, wakati dola iko best, kwa sababu hapo ndo tunapigiwa kumbo. Unachukua dola unasema tumeuza this much dollar, lakini dola pale kwa exchange rate mnatupiga. Sasa wewe hakikisha pesa vile kahawa ikiwa kwa shamba ni ya mkulima, ikiwa kwa factory ni ya mkulima, ikiwa kwa miller ni ya mkulima, ikiuzwa hiyo pesa ni ya mkulima, apatiwe pesa yake ikiwa dola ilivyo, akae nayo afanye exchange rate wakati anataka, akae alipwa na dola hivyo, alafu yeye aende akabadilishe kwao nyumbani wakati yeye anataka. Hiyo shida ya security tumesikia, tulifanya hesabu naye tukapata 1.4 million shillings inaenda kwa askari. Sasa 1.4 million ikienda kwa askari kulinda kahawa, na hawa watu unawaona na tunasema pesa ni kidogo. Mimi nakaa huku unapata police Bwana Nkanata wako na road block pale Gathage, wamekaa tu hivyo, wameweka mfuko, kahawa inaibiwa hii upande ingine. Kama serikali imetoa polisi ikasema hatutaki wizi huko North Rift, you can give these coffee factories police bila kulipa. Hiyo ni kazi yetu kuchunga. We have a responsibility to secure this coffee because it is giving us the much needed dollar in this country.
Lakini mimi najua umuhimu wa ukulima. Mama yangu alikuwa mkulima wa majani, babu yangu alikuwa mkulima wa kahawa, na mimi najua Bwana CS utakubaliana na mimi. Katika nchi hii yetu ya Kenya, watu ambao wanaonekana ni kama wamefaulu, matajiri wale wa zamani, ni aidha walikuwa wakulima wa kahawa au walisomeshwa na pesa ya kahawa. Kweli ama si kweli? Ni kweli. Kwa hivyo mimi najua umuhimu wa ukulima wa kahawa. Lakini wakati sekta hii ya kahawa ilianza kuzorota, watu wetu walianza kuwa maskini. Na hiyo hali ya umaskini imeathiri pakubwa sana mambo mengi katika familia zetu, mambo mengi katika maisha ya watu wetu. Na ndio maana unaona watu wetu siku hizi hata huwa hawawezi kulipa karo za shule.
Hawawezi kusomesha watoto wao vizuri, na ndio maana unaona hata vijana wengi sana na watu wengi sana wamepotelea kwa pombe haramu na wamepotelea kwa madawa ya kulevya. The county produced a total of 7,804 metric tons of clean coffee from both estates and cooperatives, valued at Kenya shillings 4.26 billion. In the year 2021-2022, the estate produced 8.7 million kgs of clean coffee, while the cooperatives produced almost 2 billion kgs, 2 million kgs, totaling approximate 10.63 metric tons, valued at $64 million, approximately 9.6 billion. Coffee production in the county has continued to face a myriad of problems. Some of the key issues include high cost of production, especially inputs such as fertilizers, chemicals, planting and planting materials, theft of coffee from the farms and society stores, limited access to credit facilities.
Ile advance inachukuliwa. That is the same case with this cherry advance. So it is called Coffee Cherry Advance Revolving Fund. Coffee Cherry Advance Revolving Fund. Sasa nikichukua kwa Karungo, akichukua leo ya kahawa yake, huyu county commissioner yake itakuwa imeuzwa jana, inarudi kwa ile kikapu. Alafu wakati yako inauzwa, ya Mary ndio inaingia kwa soko, anachukua advance. So this is a seed investment in the revolving fund. Kwa hivyo ni mambo inazunguka. So we do not need the whole value, because I appreciate 6.7, given our current production, is only able to cover 25% of our entire coffee production today. Lakini with this revolving, saa hii soko yetu kila Tuesday tunauza kahawa na tunapata pesa. We recover and we reinvest. We recover and we reinvest. So this fund 6.7 is for, in our case, so far we've been open, we've been paying, farmers have been borrowing on a daily basis. We are spending over 100 million shillings on a daily basis. And this is for a season. And as we sell coffee, we recover the money, we plow back into the same basket. So what government has done is to finance or to put in a seed capital to facilitate KPCU to pay advance. Na sisi kama wizara tunafanyia wananchi kazi na tunafanyia serikali kazi. Na vile tumezungumza na tukiwa na hiyo mpango ya kuinua ukulima wa kahawa, nimeambia katibu hapa na commissioner hapa waorodheshe madeni yote kwa counties, kwa societies yetu. Waorodheshe. Ya Kiambu nimesikia ni 604. Tumesikia ya Nyeri, Kirinyaga jana 191. Tumesikia ya Nyeri. Hawa wote tunataka kuorodhesha. Wenye watafanya waiver, sisi tutaandika report. Na tumesema ni sauti ya wakulima ya kahawa, ndio tuweze kuzungumza na waheshimiwa wetu tupate a budgetary allocation so that we can deal with the debts of the coffee farmers like the way we have handled others. So I want to tell you, farmers of Kiambu, that for us to truly revive the sector, we must deal with historical issues. One of them is overburdening of farmers with debts. That is an issue that we need to consolidate all the debts. Na sisemi ile pesa ama deni mtu alipewa kama society moja, niliambiwa jana shilingi milioni 85. Jamaa huyo akachukua akaweka mfuko na sasa anataka waiver. Huyo mtu anastahili kuwaiver pesa hiyo? Hiyo ndio tunaongelelea.
Sisi tunaongelelea ile pesa wakulima walichukua kununua fertilizer, kununua farm inputs na wakalemewa kwa sababu kahawa ilikuwa mbaya. Hiyo ndio deni mimi nafahamu, na hiyo ndio deni mimi nataka kushughulikia. Inaitwa dola. Miti ya kahawa ni? Miti ya kahawa ni? Sasa hii ni wakati wa wakulima wa kahawa, kwa sababu saa hii dola ni 160. Ukipata kilo kiasi, hiyo ni dola nyingi na hiyo ni pesa nyingi. Umesikia gunia sasa iliuzwa ile ya grade ya juu, na hapa Kiambu mnatambulika na kahawa bora, kahawa ya quality ya juu. So mimi ni waombe, hii ni wakati wenu. Saa hii mnazalisha kilo milioni 10 na muko na uwezo ya kurudi pale mulikuwa kilo milioni 30. Wakulima, muko tayari tutembee hiyo safari? Muko tayari kuenda kurudi kwa mashamba? Muko tayari kulima kahawa? Wangapi wako tayari kwa hii safari? Ichung'wah was the chairman of budget. We allocated a budget to revitalize coffee equipment and machinery and the factories. And I think that program stopped somewhere. We had done about 60% when the budget was discontinued. This is an idea that needs to be rolled out and completed because there are still many factories that require this improvement. Now on the DSS, Direct Sales Settlement. Nimesikia watu wengi wanapiga hii mpango wetu wa kulipa wakulima haraka. The thinking behind establishment of DSS is as follows. Unajua, katika hii safari ya kulima kahawa kuna mambo mengi yanafanyika and there is no record. Umesikia madeni yamekuwa mengi. Umesikia watu wengine wanachukua kahawa, wanachukua deni kwa hii mila, anapeleka kahawa kwa mila ingine. Umesikia wengine wameongezea madeni. Afadhali watu ya Kiambu sijasikia mambo mengi mabaya. Kuna wengine ukisikia unafikiri ni video. Mtu amepewa advance ya wakulima, amechukua akaenda akajinunulia shamba, akifikiria atauza Jumatatu ndio aletee wakulima pesa yao Jumanne. The direct sales settlement is to ensure farmers are paid promptly within 5 days. So we are going to improve the DSS. They are going to generate the statement. What goes into that statement is your own operations. It will capture all the activities that you want and summarize them in a statement. Sababu tumekuwa na cases where coffee is sold for 184 shillings, lakini mkulima anapata 15 shillings, shilingi 23, sababu society imesema walitengeneza factory, walipaka rangi, walinunua hii, walifanya hii, walitembea kule, ile pesa imebaki ni ya mkulima shilingi 15. Now we are going to tabulate all the activities through the DSS.